Karibuni katika simulizi na mikasa mbalimbali. Leo nimewaleteni sehemu ya tatu ya msichana Sonia. Sehemu ya pili imeishia pale ambapo Sonia amekuwa akimwambia Hamisi hisia zake, akatokea na kumwambia kwamba alikuwa alipenda kitambo, japo alikuwa ameshindwa kumwambia. Ndio Hamisi akashtuka naye akamwambia Sonia, usijali, hata mimi pia nimekuwa nimekupenda. Msikose kusubscribe na comment ili mfuatilie mikasa tofauti na elimu yake tunaowaletea. Karibuni sana. Naam. Sonia alipomaliza kuongea na Hamisi ndio wakaongozana, akampeleka Hamisi kwao na yeye akaelekea nyumbani. Alipofika nyumbani ndio mzee wake akamwambia Sonia, mimi natoka kidogo, unaweza kubakia hapa nyumbani. Ndio Sonia akasema sawa mzee, uende salama. Ndio babake ya Sonia akatoka na ajenda zake. Sonia akachukua simu yake na kumpigia mpenzi wake Hamisi na kumwambia kwamba nimefika salama mpenzi wangu, na wewe umefika salama? Ndio Hamisi akamwambia ndio, nimefika salama. Tunaona upande mwingine kwa Hamisi, mamake alimuita Hamisi na kumwambia kwamba Hamisi, ulipata mwanamke ambaye ana maadili ya Kiislamu na nampenda sana kwa sababu ana roho nzuri. Hamisi akatabasamu akamwambia mama, hata kama nampenda sijui upendo wangu umetoka wapi, kwa sababu yule mwanamke nimejikuta nampenda ghafla. Mama yake akasema oh, sawa basi mwanangu, mpende anayekupendaye, asiyekupenda achana naye. Hamisi akasema ndiyo mama. Ndio mama yake akachukua shilingi ya pesa kidogo na kumkabidhi Hamisi, akamwambia uende sokoni kule dukani uende usi chakula ambacho tutakula usiku kwa siku ya leo. Ndio Hamisi akamwambia hakuna shida, akachukua zile pesa na kuondoka. Sasa mkumbuke babake ya Sonia alitoka na mwaga Sonia na Hamisi naye mamake anamtuma ndani ya sokoni. Sasa Hamisi alikuwa anaelekea sokoni, amekuwa akitembea akimfikiria Sonia kwa sana. Ghafla akakuja kushangaa gari na mgonga imempiga seke. Hamisi ameruka kule akazimia. Sasa ile kuzimia kujua anampeleka ni nani, lakini aliyemgonga amekuwa ni babake ya Sonia, japo Hamisi amekuwa hajamjua kama huyu ndio mzazi wake ya Sonia. Ule mzee akamchukua Hamisi na kumpeleka hospitali haraka sana, maana huyu mzee amekuwa na kipato na hela kabisa. Ndio akampeleka Hamisi hospitali. Sasa alipomfikisha Hamisi hospitali, mzee amechanganyikiwa, akaona aligonga mtu, maana ni kitu ambacho amekuwa hajatarajia. Ndio akampigia Sonia akamwambia kwamba aligonga mtu hospitali. Sonia ameshtuka, mzee unagonga, pole sana, unagonga nani sasa? Akamwambia ni kijana mmoja ambaye nilimgonga, sijui anatokea wapi. Lakini Sonia na yeye amekuwa hajui kama ni Hamisi. Ndio sasa Sonia akachukua simu yake na kumpigia Hamisi, lakini mama simu yake haipatikani, maana Hamisi walimgonga na simu hajui wapi ilipo. Sonia alimpigia Hamisi kwa mara nyingi sana, lakini haikupatikana. Akajifikiria ah, saa zingine Hamisi alikuwa ananiambia kama anajishughulisha na kazi ya uvuvi, saa zingine ameenda katika kazi yake, acha niachane naye kwanza kidogo nipumzike. Sasa mzee wake wa Sonia katika kumsubiria Hamisi, Hamisi alifungua macho na kuja kujuta yuko hospitali, anashtuka naona mguu wake waliugonga kabisa, alikuwa aliumia, alipata maumivu ya mguu. Akasema hapa sasa sitafanya nini? Angalia simu yake anaikosa. Ndio baba yake ya Sonia akamuuliza nini unatafuta? Akaambia simu yangu. Akaambia simu yako? Ndio yule mzee ambaye ni baba yake na Sonia akamwambia Hamisi kwamba kipindi nakuleta hospitali kijana, mimi sikuona simu yako, lakini samahani sana kijana kwa kufanya accident na wewe ni kukugonga, maana sijui ni kipi gani kimechonifunga macho nikajikuta nimekugonga. Hamisi akamwambia hapana mzee, usijali, ni bahati mbaya, maana kila kitu duniani kinatokea kwa makusudi ya Mungu. Mzee amesikia kauli ya Hamisi, alifurahi sana kumwambia kijana, usijali basi Mungu atakusaidia na utapona. Ndio Hamisi akamwambia mzee babake ambaye ni Sonia, akamwambia sawa mzee, nimekuelewa, basi nazime simu yako ili nimpigie mamangu kwa sababu na namba yake kichwani. Akampigia mama yake. Sasa mama yake hiyo siku hakupatikana. Ndio Hamisi akamwambia mzee, mamangu hapatikani, ila kama utanisaidia basi naweza nikakupa adresi na kutuma nikuelekeze sehemu gani mamangu alipo, ili ndio mkabidhi na kumwambia. Akamwambia sawa basi niambie. Akamwelekeza pale mzee akamwambia basi mimi nakuja. Akatoka akabana safari yake ili amfuate mamake Hamisi aende amwambie. Na mkumbuke kwamba mamake Hamisi alikuwa ni binti ambaye ni mzuri, japo amezaa Hamisi mapema sana, lakini ni binti ambaye alikuwa akijieleza kila kitu mashallah. Alikuwa na mwili kabisa na nyama. Sasa mzee kipindi alikuwa anaenda kule kwa mamake Hamisi, na huyo mzee babake ya Sonia mke wake alikufaga zamani huko, lakini amekuwa akiishi peke yake, alikuwa anaishi maisha ya kwenda Ulaya na vitu vyake anauzisha. Sasa kipindi alikuwa anaelekea kumwangalia mamake Hamisi, akamwona binti mmoja ambaye ni mrembo penye Hamisi alimtuma, akaenda akamuuliza, samahani mama. Akamwambia vipi, kuna shida? Akamwambia hapana, hakuna shida, mimi namuulizia mama Hamisi hapa. Ndio yule mama akamwambia ni mimi ndio mama Hamisi. Akamwambia ah, wewe ndio mama Hamisi? Mzee alishangaa kumwona mama Hamisi ni kijana ambaye ni mwanamsichana ambaye ni mzuri sana. Akasema basi, au kama utojali na mazungumzo na wewe nataka niongee. Na Hamisi akaangalia kuna pembeni akasema siku ni chashara, basi acha niende tuongee. Wakaenda pembeni akamwambia samahani kidogo mama, mimi nilikuwa natembea zangu, sijui si nimefanya hivi nikakutana nimegonga mtu. Akamwambia ehe, Mtu gani sasa huyo? Akaambia ni mgonga kijana wako ambaye ni Hamisi. Mama yake alishtuka, Hamisi wangu? Hebu acha kunitania. Akaambia ndio mama, na ndio amenielekeza hapa, akaniambia nikuje nikwambie kwa sababu simu yake ilipotea barabarani. Akasema ndio maana mwanangu nilikuwa nampigia simpati, kumbe nipeleke hospitali. Ndio akaongozana ili aelekee hospitali huko, ila mzee ndani ya moyo wake akasema huyu mwanamke ni mzuri sana, namtamani huyo, nampenda huyu. Mzee ambaye ni babake na Sonia amekuwa akijiuliza ndani ya moyo wake kwamba alimpenda mama Hamisi, lakini hakuwa hajajua kama ni mkwe yake. Hata mama Hamisi pia alikuwa akimwona babake ya Sonia alikuwa na matamanifu kwake, ila amekuwa amejikausha, lakini akasema cha kwanza endeni muone mwanangu, sababu mwanangu alipata ajali. Naam, msikose katika sehemu ya 4 ili tujue kipi kilichoendelea baina ya wao wawili wanaenda hospitali.